Karibu katika
Sehemu ya 15 ya simulizi ya ndoa yangu.
Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Caren Steve.
Sehemu ya 15 ya simulizi ya ndoa yangu.
Asma, aliita Sunday na kwenda kumuinua Asma ambaye bado alikuwa akiyafumbua macho yake kwa mbali. Sunday, aliita Asma na hapo hapo aliweza kuzimia. Dr. Sunday alitazama kulia na kushoto kwake akitafuta kitu lakini hakuweza kuona. Aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa kitambaa ambacho aliweza kumfunga nacho Asma chini ya sehemu iliyokuwa ikitoa damu. Alimbeba na Karim alifanya kuufungua mlango na Dr. Sunday alitoka na Asma akiwa amembeba. Aliweza kumuingiza kwenye gari na waliweza kuonekana wakiwa wameshafika hospitali. Dr. Hamisa aliweza kutabasamu baada ya kumuona Asma. Naona umeamua kujua mwenyewe, aliwaza. Dr. Sunday, kuna nini tena? Aliuliza Dr. Hamisa akimfuata. Dr. Sunday alimuingiza katika chumba kimoja kisha akaanza kutupatupa vitu chini huku akizitafuta uzi na sindano haraka haraka. Ghafla alishikwa mkono na alikuwa Dr. David. Sunday, wacha papara. Kuwa makini kwa hicho unachokifanya ili usije ukasababisha kifo chako wewe mwenyewe, kwani naamini Asma akifa wewe huwezi kubaki tena. Vuta hewa ndani kwa nguvu kisha uitoe nje. Dr. Sunday aliweza kufanya kama alivyoweza kuelezwa na alikuja na Isiodama kisha akamvisha koti na waliweza kuja na vifaa. Spirit, alisema Sunday na Nesiodama aliweza kumpatia. Zilipita dakika 40 na Dr. Sunday alitoka ndani ya chumba akiwa na Dr. David pamoja na Nesiodama. Nje walishaweza kufika Naomi, Zainab, baba pamoja na mama yake. Asma alijaribu kujua, aliuliza Naomi na Dr. Sunday alitikisa kichwa. Anaendeleaje? Aliuliza Zainab. Vizuri, alijibu Dr. Sunday, lakini hakuweza kupiga hata hatua mbili akiondoka chini na damu zilianza kumtoka puani. Sunday, una shida gani tena? Aliuliza Naomi, alikuwa akiyazuia machozi yake. Alishawahi kuwaga na matatizo ya kutoka damu puani? Aliuliza Dr. David. Ndiyo, baada tu ya kupataga ajali ya gari, lakini dokta alisema kama atakuwa na mawazo sana, hali hiyo ya kutokwa na damu itaweza kujirudia tena, alimalizia Naomi. Mishipa yake ya pua imeweza kukatika kwa ninavyoweza kuona. Tunaweza tukampoteza Sunday kabla ya Asma, kama Asma ataendelea kufanya matendo kama hayo, alizungumza Dr. David, na Naomi alijikuta atamkumbatia Zainab na huku akitetemeka na kuteremsha machozi. Masaa mawili yaliweza kupita na Dr. Sunday alikuwa amekaa ofisini kwake huku akiwa ameweka tishu puani mwake. Unajisikiaje? Namaanisha unahisi maumivu wapi? Aliuliza Dr. Hamisa. Mimi niko salama bana. Hizi damu kidogo tu zimewatishia hivyo. Sasa na wewe Naomi unalia nini? Hebu mtoeni hapa bana. Nimeshasema mimi niko salama. Vipi Asma bado hajazinduka? Aliuliza Dr. Sunday. Bado, alijibu Nesiodama. Sasa na wewe unafanya nini hapa? Endeleeni kushughulika huko na wagonjwa. Mbona mimi niko salama? Alizungumza akiwatia moyo na kutoa tishu ile puani. Si mnaona damu zimekata? Nyie rudini nyumbani, alizungumza Dr. Sunday na kusimama huku akiwataka baba na mamake Zainab waweze kurudi nyumbani. Ghafla alihisi matone ya damu yameweza kudondoka kwenye shati lake. Alitazama shati lake na kuchukua tishu kisha akaanza kufuta kwa nguvu. Hizi nazo damu zinakata saa ngapi? Dr. David alienda akamshika kisha akasema, mtu asinifuate. Jamani, mdogo wangu mimi ndo huyo huyo, tena mimi sina mwingine jamani katika hii dunia.
Mungu wangu, lakini ni mtihani gani huu katika maisha yangu? E Mola wangu,
Alilalamika Naomi huku akipigapiga miguu yake na kwenda kukaa kwenye kiti, kisha akaegemea meza na kuendelea kulia. Wodi ya nini? Mimi niko salama. Lala hapo, alizungumza Dr. David na kumfunika Dr. Sunday, kisha akazungusha mkanda na kukifanya kiwe juu.
Hivi unafikiri nitakuruhusu upoteze maisha kirahisi hivyo baada tu ya kunivimbisha uso hivyo bila kuona kipi nitakulipia? Lala hapo kwa masaa 3 mpaka 4, alafu acha kuwaza juu ya Asma. Hali yake ni nzuri sasa, atamka baada ya dakika kidogo tu. Akikuona katika hali hiyo utampa tabu sana,
alizungumza Dr. David na Sunday alimuuliza,
vipi hali yangu ni mbaya sana, si ndio?
Dr. David alitikisa kichwa na kuweza kuyaruhusu machozi yake yatoke.
Kwa hiyo sina muda mrefu,
aliuliza Dr. Sunday na kutabasamu.
Basi inabidi uniachie nikupigie ya mwisho mwisho kabla sijafariki. Alafu acha kulia, wewe sio wa kike,
alijibu Dr. Sunday na kuweza kuita
Subira.
Kisha akavuta pumzi ndefu na kuweza kuyafuta machozi yake. Dr. Hamisa alikuwa nje na aliweza kuyasikia mazungumzo yale.
Yote ni kwa sababu ya Asma. Asma ndo chanzo cha yote haya. Asma, endapo Sunday atafariki na kuapia ya kuwa sitakuacha hai hata kidogo,
alizungumza Dr. Hamisa na kuondoka eneo lile. Huku nyumbani kwa baba na mama Zainab alionekana Naomi akiwa amelalia miguu ya Zainab na kuishia usingizini, huku uso wake ukionekana kutawaliwa na machozi.
Mungu wangu, ni adhabu gani hii unanipatia Mungu wangu? Au ni kwa sababu ya mambo niliweza kuyafanya nyuma ndo maana unaniumiza na kuumiza wale niwapendao?
Alikuwa akijiuliza mama Zainab huku akimtazama mwanae aliyekuwa ndani ya mawazo.
Mambo yote haya yanatokea katika hii familia ni kwa sababu ya mdomo wangu. Yote haya maneno niliyatoa mdomoni mwangu,
alizungumza Zainab kwa nguvu na kumwambia baba yake.
Baba, haya yote ni kwa ajili yangu. La kama nisingemwambia Asma ya kuwa anahitaji mwanae atoke kama alivyoweza kutoa kwangu, basi Subira na mtoto wake wasingeweza kufariki. Sande naye asingeweza kufikia hali ile alionayo kwa sasa, wala Naomi asingekuwa analia namna hii na kuweza kukumbuka familia yake,
alizungumza Zainab na baba yake alitaka atulie. Nitambeba Naomi na kumpeleka ndani, alizungumza na kwenda kumuinua Naomi. Aliweza kwenda kumlaza kitandani, ila alipotaka kutoka Naomi alimshika mkono.
Baba,
aliita Naomi na mama Zainab pamoja na Zainab walibaki wakimtizama. Baba Zainab alikaa na kumuitikia, ndiyo mwanangu.
Kwa nini umerudi tena duniani? Ina maana unataka sasa kumchukua mdogo wangu na uniache mwenyewe? Baba, kwa nini lakini? Kutuacha sisi katika umri bado hakikuweza kukuridhisha. Nimemkuza Sunday na kuuza maji barabarani, sasa hivi amefikia utu uzima, unataka kumchukua tena? Kwa nini mimi nilizaliwa na baba kama wewe? Kwa nini mimi nilizaliwa na baba kama wewe? Mbona wewe na mama mnapenda sana kufikiria nafsi zenu? Vipi kuhusu mimi? Sunday ndo kila kitu kwangu, ndo kila kitu katika maisha yangu. Sikuwahi kuwa na rafiki wala mtu wa karibu zaidi ya Sunday. Mnataka kumchukua tena na mniache mimi peke yangu. Tayari mmeshawachukua wajukuu wenu, bado tena mnamtaka na mdogo wangu.
Naomi, aliita baba Zainab akiwa amejawa na machozi. Hakuna kumchukua Sunday kutoka kwako. Sunday tabaki kwako tu.
Hakikisha unatimiza ahadi yako,
alizungumza Naomi na kumwachia mkono, kisha akapitiwa na usingizi. Nyuma ya watu wote wale alikuwa Dr. David alikuwa akimletea dawa Naomi.
Dr. Hamisa, na hapa kama una lolote la kufanya juu ya kifo cha Subira, utalipa kwa kumwaga damu yako, wala sitakuacha hai.
Sunday alikuwa akiyafumbua macho yake taratibu kabisa baada ya kulala kwa masaa 3. Pembeni yake alimwona Asma alikuwa akitokwa na machozi huku akimtazama mume wake.
Asma,
aliita Dr. Sunday na kutaka kuinuka. Asma aliweza kumuinua.
Vipi, unaendeleaje na mkono?
Aliuliza Dr. Sunday.
Unakumbuka kitu gani ulimwahidi Subira kabla ya kufariki? Ulimwambia kuwa utanipenda mimi hata kama yeye na mdogo wake hawatakuwepo duniani. Sasa kwa nini unaumwa tena?
Aliuliza Asma kwa sauti ya juu na kwa nguvu. Siumwi mbona?
Usiniongopee mimi.
Sawa basi.
Ongea taratibu, hapa ni hospitalini. Kwa nini unataka kuniua mimi na pressure eti? Kwa nini unaumwa sasa? Kwa nini wewe na watoto wako mnanitesa hivi? Kwa nini sasa mlitokea katika maisha yangu?
Aliendelea kulalama Asma huku akiwa analia.
Asma, lakini mimi siumwi. Nakwambia ukifa na wewe na mimi na kufuata huko huko. Hauwezi kuniacha mimi mwenyewe huko duniani. Najua nilifanya kitu kibaya cha kuweza kujiumiza, lakini nilifikiri ya kuwa nitafanya uwe na furaha. Kumbe ndo nilikuwa naenda kukusababishia matatizo zaidi.
Alizungumza Asma na kuanza kujipiga kichwa.
Mimi sina kichwa kizuri kabisa. Mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu. Asma,
aliita Dr. Sandi na kumshika mikono.
Basi inatosha mke wangu, inatosha,
alizungumza Dr. Sandi na kumvuta mkewe karibu kisha kumkumbatia. Dr. Hamisa alikuwa nyuma na aliweza kuwatizama.
Huyu mwanaharamu huyu.
Wakati anageuka aligongana uso kwa uso na Karim ambaye uso wake ulionekana ni mwingi wa huzuni. Karim alimtazama sana Dr. Hamisa ambaye alianza kuoyoseka.
Kwa nini unaogopa?
Aliuliza Karim.
Hamna,
alijibu Dr. Hamisa na kuanza kujichekesha. Palipambazuka asubuhi na Dr. David aliweza kuwasili katika nyumba ya kina Zainab.
Bado amelala? Ndiyo mama, amesema ni bora tusimwamshe. Yeye kaelekea sokoni na baba kwenda kumnunulia vitu baadhi kwa ajili ya kumpikia mchana. Sasa ngoja mimi nikamwamshe,
alizungumza Dr. David na kuelekea ndani. Dr. David aliweza kuyakumbuka maneno ya Naomi jana usiku alipokuwa akisema hana rafiki wala mtu wa karibu zaidi ya Sunday.
Sawa. Kuanzia sasa mimi nitakuwa mtu wako wa karibu na rafiki yako,
alizungumza na kujilaza kitandani na kuanza kumkagua Naomi usoni. Alimkagua vizuri sana usoni na alipona haitoshi, alisogeza nywele zake pembeni na kuendelea kumkagua vyema. Alitabasamu na kusema,
kazuri.
Naomi alianza kuyafumbua macho yake taratibu na kukutana uso kwa uso na Dr. David aliyekuwa bado akimkagua tu.
Dr. David,
aliita Naomi na kukurupuka kisha akaanza kujikagua.
Kwamba nimekubaka au?
Aliuliza Dr. David.
Unafanya nini hapa? Umesahau ya kuwa tumelala wote hapa?
Aliuliza Dr. David.
Nini?
Aliuliza Naomi na kuendelea kujikagua vizuri.
Ash, hatukufanya mapenzi kwa sababu hukusema hivyo. Umesahau jana usiku ulisema ya kuwa unanipenda sana ila unashindwa kuniambia.
Nini? Mimi nikupende wewe?
Ndiyo. Wewe jana usiku umesahau ulivyokuwa unanishika kifuani na kuning'ang'ania eti ukiwa na huzuni, ndivyo unafanyaga hivyo. Haya niambie, ulifanya hivyo kwa wanaume wangapi? Au mimi ndo wa kwanza? Huyu mtoto,
alizungumza Naomi na kumsukuma.
We, nani mtoto?
Na huku alionekana Asma akiwa na Dr. Sandy huku wakilishana mayai.
Nani kaleta mboga? Sijamwona Zainab wala Naomi. Kaleta shemeji Karim,
alizungumza Asma na Dr. Sandy alimtazama tu mkewe. Wote waliweza kutambua undugu uliopo baina ya Karim na Asma isipokuwa Asma mwenyewe, kwani alihofia ataupokea ukweli huo kwa hali ipi.
Nini?
Aliuliza Asma.
Hivyo ukimuona unamfikiriaje? Kama shemeji yangu tu, ila kuna wakati mwingine namuona zaidi ya kaka kwangu,
alizungumza Asma.
Una maana gani unaposema zaidi ya kaka?
Aliuliza Dr. David na alimwonyesha sura ya kukasirika.
We, si hivyo unavyofikiria wewe,
alizungumza Asma na kumtazama Dr. Sunday ambaye alikuwa akicheka.
Sasa hivi sina wivu naye tena, hata ukiniambia unaenda kulala kwake mwezi mzima. Kivipi? Ni kaka yako yule, hawezi kukufanya chochote,
alijibu Dr. Sunday na Asma alicheka.
Haya bana,
alijibu Asma akichukulia ni kawaida. Wakati huo ndani ya gari alikuwa Dr. David huku Naomi akiwa amekaa pembeni yake. Alipeleka mkono wake kumshika na Naomi alimpiga ule mkono.
Ah, mwanamke gani mjeuri hivi?
Aliuliza Dr. David na Zainab alikuwa akicheka tu.
Dr. David, hata kumchokoza mwenzako Haya, ngoja akakusemea kwa kaka yake. We wapi? Kwanza kaka yake ndo kaniharibu uso wangu wa kihandsome, mpaka nao hakuna demu anayenitaka.
Alijibu Dr. David na Naomi alibaki akimtazama tu.
We kasirika tu, ila ujue mimi ndo tayari mume mtarajiwa,
alizungumza Dr. David.
Wanaume wameisha mpaka nitembee na watoto?
Aliuliza Naomi.
Ah, huyu mwanamke anadharau kweli. Yaani mimi ni mtoto?
Aliuliza Dr. David.
Uendesha gari bana,
alizungumza Naomi.
Huwezi niita mimi mtoto, naendesha lakini utanilipa.
Wakati akiwa anajibizana hapa na pale, Zainab aliweza kumkumbuka mumewe na alishika pete yake. Wakati huo lilionekana gari lingine likiwa linafuata nyuma. Alikuwa Victor na aliapa,
ili nilipize kile mumewe alichoweza kunifanyia, lazima nitimize azma yangu.
Waliweza kushuka ndani ya gari na alitangulia Dr. David akiwa na Naomi. Zainab alishuka akiwa mwisho na kwa bahati mbaya aliweza kuacha simu yake ndani ya gari. Aliingia hadi ndani ya hospitali na aliweza kumwona Karim akiwa amempa mgongo.
Naomi, hebu tangulia na hizi,
alizungumza na kumpatia kisha akarudi zake. Ndani ya gari alionekana Victor akiminya unga unga kwenye kitambaa cheupe, kisha baada ya hapo akaweza kukiweka ndani ya mfuko wake wa suruali na kushuka ndani ya gari lake, kisha akatengeneza kofia yake kwa kuishusha hadi chini ya uso wake. Wakati akipiga hatua yake kuelekea mbele, ndipo naye Zainab alikuwa akipita kwenye mlango wa kutoka ndani ya hospitali. Zainab alielekea ndani ya gari na kuweza kufungua mlango huku akijaribu kuitafuta simu yake wapi alipoweza kuidondoshea. Alihisi kuna mtu nyuma yake na hapo alisimama taratibu na kugeuka nyuma ili kujaribu kufahamu ni nani aliyeko nyuma yake.
Kwa nini unakimbia?
Alikuwa ni Karim. Zainab hakujibu chochote zaidi ya kuinama na kuendelea kutafuta simu yake. Huku nako Victor alibaki akiwa anamtazama Karim na Zainab na kuweza kukitoa kitambaa chake.
Sitamwacha salama kwa sasa. Umemsaidia, ila azma yangu lazima itimie.
Zainab alisimama baada ya kuipata simu yake.
Sina haja kuiona sura yako, wala pia sina haja kukimbia. Nilifuata simu yangu, kwa nipishe nipite,
alizungumza Zainab na kumsukuma Karim kisha akapita.
Aha, hivi kati ya mimi na yeye nani mwenye makosa? Halafu anasemaje hana haja kuiona sura? Ina maana kuna sura nyingine ambayo ana haja nayo huyu mwanamke,
alizungumza na kuelekea ndani.
Inatosha kushikana shikana hospitalini,
alizungumza Dr. David, na Dr. Sande aliutoa mikono yake katika shavu la mkeo Asma.
Nani kaleta hii? Karim. Oh, kumbe ameshatuwai. Halafu nahisi kuna ugomvi kati ya Zainab na Karim, hawaonekani kuwa na maelewano mazuri,
alimalizia Dr. David, na Zainab aliweza kuingia ndani.
Vipi, unajisikiaje?
Aliuliza na kwenda kumshika kichwa Asma.
Naendelea vizuri,
alijibu Asma na kuweza kupokea busu la shavu kutoka kwa dada yake.
Ngoja nikuwekee uji kidogo unywe,
alizungumza Zainab.
Nimeshakunywa mimi, ila sidhani kama Karimu amekula chochote tokea jana,
alizungumza Asma, na wakati huo Karimu aliweza kuingia.
Karim, njoo kae hapa upate chochote, tokea jana hujala kitu,
alizungumza Asma.
Sio kwa ajili yake,
alijibu Zainab na kurudisha uji kwenye chupa. Karimu alimtazama tu pasipo kusema chochote. Wakati huo nao Asma ndipo alipoweza kugundua tofauti zilizopo baina yao. Karimu alisimama sehemu alipokuwa amekaa na kuondoka zake, ila alipofika karibu na Zainab alijidondosha na Zainab alitaka kumshika.
Fuata biashara zako,
alizungumza Karim na kutoa mikono ya Zainab.
Kuna nini kati yenu?
Aliuliza Dr. Sunday.
Hamna,
alijibu Zainab na kukaa zake huku akitazama mlangoni alipotokea Karim. Dr. Hamisa alikuwa ndani ya nyumba ya Dr. David.
Yaani nyumba yote hii nipo mwenyewe kama mchawi,
Alielekea jikoni na kuanza kutafuta sufuria kwa ajili ya kubandika chai na kunywa. Dr. Sunday alikuwa ndani ya chumba chake cha ofisi na kumtizama Dr. David aliyekuwa akifikiria kitu. Kuna nini leo? Mbona una mawazo sana? Aliuliza Dr. Sunday, lakini bado alikuwa kimya. Leo sijui kazamia wapi? Aliuliza Dr. Sunday na kutabasamu tu. Wakati huo nao Zainab alikuwa amekaa kwenye moja kati ya viti vya hospitali huku akipeleka macho yake kulia na kushoto kwake. Ameenda wapi huyu? Alijiuliza huku akiendelea kupepesa macho yake. Mbele yake aliweza kumwona Karimu akiwa anakuja na mwanamke mmoja huku akicheka kwa furaha. Zainab alimtazama pasipo na kumfanya chochote. Karimu aliweza kumpita kama vile amfahamu huku akiendelea kuzungumza na kucheka na yule mwanamke. Mpumbavu huyu, mimi namwaza yeye, kumbe yuko bize na kuchekacheka na wanawake. Alizungumza Zainab na kusimama akiwa anatembea haraka haraka. Bahati mbaya aliweza kujikwaa na kudondoka chini. Ah! Alipiga kelele kwani enka yake iliweza kushtuka. Karimu aligeuka kwa ajili ya kutazama kipi kimeweza kumkuta mkewe. Upo salama? Aliuliza mmoja wa dokta wa kiume aliweza kumwahi pale. Nahisi enka yangu imeshtuka, alizungumza Zainab na kumchekea huku akimtazama Karimu aliyekuwa akiwatazama. Hebu tuone mguu wako, alizungumza dokta yule na kupandisha nguo ya Zainab. Aliweza kuguna kidogo baada ya kuweza kuona mguu wake. Leo bora tuone zaidi, alizungumza na kuendelea kumpandisha nguo. Ghafla mkono wake uliweza kushikwa kwa nguvu na kutupiwa chini. Zainab alitabasamu tu kabla ya kupeleka macho yake juu. Alikuwa Karimu aliyembeba na kumpeleka ofisini kwa Dr. Sunday. Alimfikisha na kumtupa kwenye kochi, kisha akamnyoshia kidole Zainab. We, usinipime akili yangu mimi, alizungumza Karim, na Dr. Sunday alikwenda kumshika na kumsogeza mbali kidogo na alipo Zainab. Kuna shida gani tena? Aliuliza Dr. Sunday. Karim alitoka nje na kuufunga mlango kwa nguvu, kisha akarudi tena na kumnyoshia kidole. Usitoke hapo, alizungumza na kuondoka. Kuna nini? Aliuliza Dr. Sunday, na Zainab alitabasamu na kucheka. Huo mguu umefanya nini? Aliuliza Dr. David na kumsogelea Zainab. Wakati akiwa ndani, Dr. Hamisa simu yake iliweza kuita, ambapo alipopokea na aliweza kusikia sauti ambayo iliweza kumshtua kidogo. Kwa nini umepiga simu? Aliuliza Dr. Hamisa. Nini? Video? Alijiuliza Dr. Hamisa na kukata simu. Video gani ametuma? Alijiuliza na kuifungua kwa ajili ya kuitazama. Alishtuka na kuitazama kwa makini. Aliweza kujiona alipokuwa akipaka ile sabuni katika ngazi za hospitali. Mungu wangu, alizungumza Dr. Hamisa na haraka haraka alipiga simu. Unataka nini wewe? Aliuliza Dr. Hamisa. Unipe milioni 20 au kama utaki niiuze kwa Dr. Sunday, kwani nadhani nikimwambia watoto wake wote waliweza kuuawa atataka kujiua. Usimpe Dr. Sunday, nitakupa pesa yoyote ile unayotaka, alizungumza na kugeuka nyuma. Hapo alikutana uso kwa uso na Naomi alikuwa akimtazama tu. Naomi, alizungumza Dr. Hamisa na Naomi alimpita tu. Naomi, aliita Dr. Hamisa na kumgusa Naomi aliyeshtuka na kumtazama Dr. Hamisa. Ah, Dr. Hamisa, vipi? Kumbe bado upo ndani? Aliuliza Naomi. Ah, aliita Dr. Hamisa. Ah, aliita Dr. Hamisa na kumgusa Naomi aliyeshtuka na kumtazama Dr. Hamisa. Ah, Dr. Hamisa, vipi, kumbe bado upo ndani? Aliuliza Naomi. Ndiyo, alijibu Dr. Hamisa. Sawa, alijibu Naomi na kuendelea kutembea. Naomi, hujasikia chochote? Chochote kipi? Ah, amna. Nimekuuliza Dr. Sunday anaendeleaje? Ah, sijasikia, nilikuwa na mawazo yangu. Wote wanaendelea vizuri. Hebu niache nikapumzike kwanza, alizungumza Naomi na kuondoka. Dr. Hamisa alishusha pumzi ndefu akiamini ya kuwa Naomi hajaweza kumsikia. Kitu gani ambacho Dr. Sunday hapaswi kufahamu? Alijiuliza na kugeuka nyuma kisha kumchungulia Dr. Hamisa, lakini hakuweza kumuona tena. Ameenda wapi huyu muda huu?
Dr. Hamisa alionekana kuwasha gari na kuondoka zake. Karimu akiwa anapita huku akizungumza zungumza zake, aliweza kujikuta amemwagiwa maji kwenye zile ngazi. Alinama na kuchukua kitambaa chake kisha akawa anafuta. Wakati anafuta kuwa makini, alitazama lakini palikuwa pakitikisa povu. Alisimama na kuweka kitambaa chake mfukoni. Alisita kupiga hatua kisha akatoa kitambaa chake mfukoni. Alipotazama aliona sabuni. Alirudi na kumwaga maji tena kisha akaanza kusugua. Hii sabuni ya kipande hii, alizungumza na kuweza kukumbuka siku ambayo Asma aliweza kudondoka na mwanae Subira aliweza kuona vitone vitone vya maji. Ghafla aliweza kupita mfanya usafi na wakati huo nao Dr. Hamisa alikuwa akiingia hospitalini. Samani, hapa huwa mnafanya usafi na sabuni gani? Ya unga. Lini mliweza kufanya usafi eneo hili? Tokea kitokee kifo cha mtoto wa dokta, hakuna anaipanda wala kushuka kwa kutumia ngazi hizi. Pia hakuna anayefanya usafi kwa sababu wote tunaogopa, alijibu mfanya usafi yule. Kwa hiyo kuanzia hicho kifo hakuna mtu aliyeweza kufanya usafi? Ndiyo. Na hakuna anayefanya usafi kwa sabuni ya kipande? Ndiyo. Sasa utafanyaje usafi na sabuni ya kipande? Aliuliza na kushusha zake, aliuliza na kugeuka zake kisha akaanza kuondoka. Wakati huo nao Dr. Sunday aliweza kutoka ndani ya hospitali yake na macho yake yaliweza kugongana na mwili wa Dr. Hamisa aliyekuwa ameshikilia pochi yake kwa nguvu. Alipeleka mikono yake mahali anapotizama Dr. Hamisa na aliweza kumwona Karimu akiwa anamwaga maji na kuendelea kusugua na handkerchief yake. Hii inawezekanaje? Alijiuliza na kusimama. Wakati huo nao alionekana Asma akitoka katika chumba alichoweza kulazwa na kutembea taratibu kabisa. Alipofika na yeye alipeleka macho yake mahali alipo Karimu. Karimu aliguna kisha akasimama na kubaki akitazama kile kitambaa. Au hichi kitambaa? Alijiuliza na kuvua shati lake kisha akabaki na singlet ya ndani. Alimwaga tena maji na bado alitoa sabuni. Alimwagia ngazi za juu kisha akapanda juu na juu zaidi. Aligeuka upande mwingine na kumwaga maji kisha akupaka sabuni. Wakati hayo yakiendelea, familia nzima ilikuwa ikimtazama yeye tu, pia baadhi ya watu walibaki wakimtazama. Alisimama na kukuna kichwa chake kwani bado hakujua kipi alikuwa anataka kukibaini. Alitupa macho yake chini na aliweza kuwaona watu wengi sana wakimtazama yeye. Alitabasamu tu na akawa anashuka ngazi huku akisema, jamani, hamna kitu. Lakini ghafla aliweza kusimama na kutazama upande wa juu wa chuma iliyokuwa ikishuka pamoja na ngazi ile. Alimiminia mkono wake maji kisha akaanza kuteremka nayo na kutizama mkono wake. Ulikuwa ukitoka na sabuni. Hapana, alisema Karim na kutoa simu yake ndani ya suruali yake na kusema, mtu asipite kwenye hizo ngazi, wala mtu asipite kwenye hizo ngazi na wala asiguse kitu chochote kile. Halo, nahitaji utepe wa polisi pamoja na maaskari wanne ndani ya hospitali ya Dr. Sunday. Baada ya hapo alikata simu. Kuna nini? Aliuliza Asma akimfuata. Nadhani kuna kitu tofauti kidogo, alizungumza Karim na kutaka Dr. Sunday amfuate. Karim, hata mimi Subira ni mwanangu, nataka kujua umegundua nini, aliuliza Asma na kumfuata Karim. Tulia, alisema Zainab na kumshika bega. Mwambie mmeo aniambie amegundua nini. Sawa, nadhani kile kilichoweza kutokea juu ya wewe na Subira kiliweza kupangwa, alizungumza Karim. Unamaanisha nini? Aliuliza Asma na kusogea mbele, lakini aliweza kujikuta anaishiwa nguvu na kutaka kudondoka, lakini Dr. Sunday alimshika. Sina uhakika zaidi, lakini nimeweza kugundua ya kuwa pale kwenye zile ngazi palipakwa sabuni ya kipande chini ya ngazi pamoja na ile chuma ya kushika wakati wa kushikia ngazi, alimalizia Karim. Na Asma aliishiwa nguvu zaidi na kukaa chini. Asma, aliita Dr. Sunday na kukaa naye chini. Lakini hatuna maadui, nani atakuwa ameweza kufanya hivyo? Alijiuliza Dr. Sunday, na macho ya Dr. David yalienda moja kwa moja kwa Dr. Hamisa na macho yake yalikuwa yamedondokea sehemu hiyo. Na kutokana na kwamba mlivaa slipa nyie wote wawili, Ilikuwa rahisi nyie kuteleza. Baada tu ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, Asma aliweza kukumbuka aliyetoa wazo la yeye kuvaa slipa ni Dr. Hamisa. Asma aliita Dr. Sunday na kumtazama mkewe na kugundua macho yake yapo kwa Dr. Sunday. Karim aligeuka na kumtazama Dr. Hamisa huku naye Zainab alimtazama Dr. Hamisa. Watu wote waliokuwa ndani ya hospitali ile macho yao yaliweza kumdondokea Dr. Hamisa. Dr. Hamisa alibaki akiwatazama kwa wasiwasi na ghafla simu yake ilianza kuita. Dr. Hamisa, pokea simu, alizungumza Dr. David na Dr. Hamisa alibaki kumtazama tu. Karimu aliweza kumsogelea kisha akampokonya simu na kuipokea alafu akaweka loudspeaker. Mbona unachelewa kuniletea hiyo pesa? Au unataka niuze video hii kwa Dr. Sunday ajue ya kuwa wewe ndiye muuaji wa wanaye? Ili kupata mwendelezo kamili wa simulizi ya ndoa yangu, basi mimi na yeye tena tukutane kwenye msimu wa pili wa simulizi ya ndoa yangu. Ikumbukwe tu Simulizi Mix ndio sehemu pekee ya kupata simulizi nyingi za maisha zenye mikasa mbalimbali. Naamini kuna kitu umejifunza. Ukitaka kufahamu zaidi ni pale pale Simulizi Mix. Mimi ni CAREEN Steve.